Muhimu, na hasa ikikumbuka kwamba mimi nimekuwa kiongozi wenu kwa miaka 5 iliyopita, lakini sijatoka ama sijakutana na nyinyi nikazungumza pengine kuwapa hata neno lile la shukrani, lakini mmeona kwa namna ya pekee mnipe heshima hii ya kuwa mgeni wa heshima katika shughuli hii muhimu ambayo nataka na yenyewe niseme kwa dhati ya moyo wangu. Nawashukuru sana mlioandaa zoezi hili na kushukuru sana mkurugenzi kwa uamuzi wa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Asanteni sana. La tatu, naomba nizungumzie swala zima la kuaga mwaka na kupokea mwaka. Tunauaga mwaka 2020, lakini tunaukaribisha mwaka 2021. Nataka nizungumze, yamezungumzwa mengi kweli kweli na watangulizi wangu. Wamezungumzia habari ya changamoto tulizozipitia katika kipindi cha mwaka 2020. Lakini zilikuwepo hizo changamoto, lakini haikuwepo na mafanikio. Na mafanikio yako mengi tu. Sasa lazima tukubaliane, palipo na mafanikio na changamoto zipo. Palipo na changamoto na mafanikio pia yapo. Kwa nataka niwaambieni, la kwanza, kwa mwaka 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Dasi, Kishapu kwetu sisi pamoja na changamoto kubwa ya corona, lakini tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Nitawaambieni. La kwanza, pamoja na hali ngumu ya ukusanyaji wa mapato, Kishapu hatujaingia kwenye mstari mwekundu kwamba ni moja kati ya halmashauri ambazo zilitajwa ziko chini kabisa, na sasa hivi tungekuwa tunaumiza vichwa kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa namna ambavyo idara zote mkiongozwa na idara ya fedha kuhakikisha kwamba mkurugenzi tunakusanya mapato kwa kiasi kikubwa, japokuwa zipo changamoto kadhaa ambazo mwenyekiti amejaribu kuziainisha hapo. Matatizo ya changamoto ya ushuru unaotokana na zao la pamba ambalo ndio zao tunalitegemea pakubwa sana katika ukusanyaji wa mapato, lakini pia na sisi tunayokuwa tunaitarajia kutoka mgodi wetu wa Mwadui. Sote tunafahamu changamoto ya yale madini yaliyokuwa yanasafirishwa, lakini yakawa na changamoto ya kutokuiana uzani baada ya kutoka huku kwenda huku yakiwa yanasafirishwa nje, na yenyewe haya yameleta matatizo na athari moja kwa moja kwa halmashauri. Lakini tumefanya vizuri pamoja na hizo changamoto, halmashauri ya wilaya Kishapu tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza sana watumishi katika eneo hili muhimu kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana. Lakini nataka niwahakikishieni, lazima tupongezane. Mwaka huu wa 20 tumefanya kazi nzuri sana, na hasa katika kusimamia katika maeneo makubwa na ya muhimu sana. Mzee Kesi hapa alikuwa anazungumza, lakini baadaye kwenye eneo hasa la sekta ya kilimo, kwa namna ambavyo tumesimamia swala zima la kilimo cha pamba na mazao mengine, ambao katika mkoa wa Shinyanga halmashauri yetu ya wilaya ya Kishapu ndio inayoongoza kwa kilimo cha pamba na hasa kilimo cha mtama, na hasa kwa msimu huu wa mwaka 2020 tumefanya kazi nzuri sana. Nataka niwaambieni, kama si watumishi wa halmashauri, Dasi mwenyewe ni shahidi, hakika sifa hii tusingeipata. Kwa hiyo nawapongeza sana watumishi kwa namna ambavyo mmejipanga vizuri sana katika eneo hili pia. Lakini kwa namna ya pekee, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, katika hili mkurugenzi, nataka nikupongeze sana wewe Binafsi, lakini na watumishi kwa namna ambavyo tumejipanga. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu katika mkoa wa Shinyanga, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutangaza matokeo kuliko halmashauri ama wilaya zingine. Hili ni kwa sababu watumishi tulikuwa vizuri, tuliandaliwa vizuri na msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi, lakini na sisi wasaidizi wa mkurugenzi tukajipanga vizuri. Tumefanya kazi nzuri katika mkoa wa Shinyanga, ndio tulikuwa wa kwanza na hatujawa na dosari yoyote katika uchaguzi mkuu uliopita. Nawapongeza sana watumishi. Katika matokeo haya, kati ya halmashauri ambazo zimemfurahisha sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wananchi wake ni ushindi wa kishindo, ambapo sisi tumekuwa wa pili kwa kura nyingi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nasema haya si
Sasa haya si mambo madogo. Na Mheshimiwa Rais nilipokuwa kule bungeni, alipokuwa anazungumza na wabunge kwenye party caucus ya wabunge wa CCM peke yake, nataka niwaambieni kwa sababu wala sio siri, mmoja kati ya wabunge tuliokuwa tunasimamishwa, mimi nilisimamishwa pia, nikamwambia simama Butondo, tunampongeza huyu kwa kura nyingi za kishindo, lakini na kura za kwangu zimetoka nyingi sana jimbo la Kishapu. Kwa hiyo sasa jamani, naomba nikupongeze sana mkurugenzi, kwa sababu sisemi uongo. Na hata habari ile ya lami najua nitakuwa nateleza tu, kwa sababu mzee anajua tulichompa ni nini. Na bahati nzuri jambo hili liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5. Kwa hiyo nina hakika, na kwa kauli yake yeye mwenyewe alitamka kwamba moja kati ya mambo ambayo anaenda kushughulika nayo Kishapu ni pamoja na hiki kiwango cha lami cha kutoka Kolandoto kuja Kishapu kwenda Meatu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni kwamba hili litakwenda vizuri pia. Lakini kwa namna ya pekee, nini tunachotakiwa tufanye kwa mwaka 2021? La kwanza, tujipange kwa ushirikiano na umoja tuliokuwa nao kwa mwaka 2020. Tuende nao vivyo hivyo. Niwaambieni kwa kitu kimoja, Kishapu tumekuwa hatuna mivutano, na hasa watumishi. Kuna wakati panaweza pakatokea mambo ya hapa na pale. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumekuwa tukizungumza na nyinyi katika vikao, lakini hata watumishi mmoja mmoja tumekuwa tukizungumza, kwa sababu hata grasi kwenye kabati hazikosi kugongana kidogo. Lakini kimsingi nina hakika tunakwenda mwaka 2021 tutakwenda kufanya vizuri sana. Na mimi ninachotaka niwahakikishieni, kinachowabeba ni mpango wenu wa bajeti kwa mwaka 21. Sina mashaka kwa sababu kwa sehemu fulani nimeshiriki. Kwa hiyo bajeti ya 21 22 ninavyoitizama, kwa hakika tutakwenda vizuri. Ninachotaka niwaombe, tuendelee kuwa na mshikamano, upendo, ushirikiano, kuheshimiana. Haya mambo haya ndio yanayojenga nidhamu ya kazini, kwa maana ya kwamba watumishi mkiishi katika misingi na kutembea katika misingi hiyo, hapana matatizo. Mimi na hakika tutakwenda kufanikiwa katika kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo wananchi wa Kishapu. Kwa mimi nina matumaini makubwa kwamba 21 utakwenda kuwa mwaka wa mafanikio kwa watumishi na wananchi wanaowatumikia wa Kishapu. Tuombe Mungu atusaidie na wabariki sana, ili mradi mambo yaende vizuri. Sawa sawa jamani. Sasa nisiseme mengi sana. Mwenyekiti hapa amezungumza, na bahati nzuri wako waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani, naomba mwape ushirikiano watumishi. Moja kati ya siri kubwa ambayo mimi ilikuwa inanisaidia sana kufikia mafanikio ya halmashauri yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni ushirikiano na Kupendana baina ya madiwani na watumishi. Siri hiyo mwenyekiti ikiwepo, tutakwenda vizuri. Wakati mwingine kumekuwepo na baadhi ya watumishi ama waheshimiwa madiwani wanakuwa na tabia ya kwa nini yule asiadhibiwe? Kwa nini yule asichukuliwe hatua? Sawa, kuchukuliana hatua ni sehemu ya kunyoshana na kurekebisha mambo, lakini wakati mwingine huwa hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Kama mtu unaweza ukaitwa, ukakalishwa, mkasemana ama mkazungumza tu kwa mtu mzima Na mimi nimekuwa nikiapply utaratibu huo, mheshimiwa mwenyekiti, tunakwenda vizuri.
Na kuelekezana.
Lakini dasi inapofika mahala mambo yamegoma kabisa, sijawahi kukutana na watumishi wa hivyo, haambiliki, hashauriki. Inaweza ikafika mahala sasa hatua zingine zikafanyika, lakini hilo mimi siliombei. Kwa hiyo ninachotaka nizungumze, mheshimiwa mwenyekiti, mimi natarajia mtatoa ushirikiano mkubwa nyinyi viongozi kwa watumishi, na watumishi watatoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wao, kwa maana ya msingi ule wa nidhamu ambayo inaendana katika pande zote, viongozi na watumishi, ili tufikie malengo yale ambayo tumejiwekea, na hasa ya kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele shughuli za maendeleo katika wilaya yetu. Kwa mimi na hakika, mheshimiwa mwenyekiti, mtakwenda vizuri. Na watumishi nataka niwaambieni, sijui kama tuko pamoja, tuko pamoja jamani? Watumishi, mwenyekiti huyu mliye naye, nataka niwaambieni kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, na mwenyekiti kabisa, mwenyekiti mzuri, sawa sawa, na asijitokeze mtu akawadanganya, hana tatizo. Ninachotaka tu niombe ni kule kumpa nafasi, lakini pia wakati mwingi tushauriane, tusaidiane mawazo na yeye. Mimi na hakika tutakwenda vizuri. Lakini nina madiwani wengi wazoefu tuliokuwa nao katika kipindi kilichopita, hawa nao watawasaidieni. Lakini na madiwani wapya wapo, sina matatizo. Na bahati nzuri madiwani wa awamu hii ni wa upande mmoja, na upande ule ni upande wa wasikivu, si ndio jamani? Hata akianzisha matatizo, tunao ule utaratibu wa kushikana kidogo, jamaa wewe unakimbia sana. Kwa mimi nataka niwaambieni watumishi, muwe na amani, muwapokee hawa waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wao, muwape ushirikiano, tushirikiane ili mradi tuende mbele kuhakikisha kwamba tunafanikisha maendeleo katika wilaya yetu. Mheshimiwa Dasi, Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna ambapo tumekuwa wabaya kwa wananchi wetu. Tumekuwa tukitoa huduma bora. Naomba nikupongeze wewe binafsi kwa namna ambavyo umekuwa na ushirikiano sana na halmashauri yetu. Dasi, umekuwa karibu mno na ofisi ya mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani. Naomba tumpongeze kwa makofi Dasi. Nawaambieni kwa dhati ya moyo, labda mengine anaweza akayajua zaidi mkurugenzi, lakini nataka niwaambieni haipo hatua ambayo Dasi hayuko pamoja na sisi. Wakuu wa idara ni mashahidi. Sio kwamba madasi wote wanafanana, wako hivyo hivyo. Lakini dasi wetu ni mtumishi, kwa kweli ni mtumishi aliyetukuka, lakini anajua wajibu na majukumu ya kwake. Kwa kweli amekuwa mlezi wetu vizuri. Naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa DC wetu. Mama yetu amekuwa karibu sana na halmashauri yetu. Kwa kweli na yeye kama kiongozi mkuu katika wilaya yetu hii, wewe kama mtendaji mkuu, Umekuwa ukisaidia sana kuhakikisha kwamba unamrahisishia kazi Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mama anatulea vizuri, anatushauri vizuri, pale ambapo tunakwenda vibaya anatukemea, tunarudi tunakwenda vizuri. Kwa kweli amekuwa mkuu wa wilaya wa mfano, na mara nyingi iwe katika mikutano ama vikao vya maendeleo vya kimkoa, vya ushauri RCC na maeneo mengine, Kishapu tumekuwa tukiwini, tumekuwa tuking'ara. Kwa hiyo kwa msingi huo nataka niseme mama yetu tunamtakia kila laheri, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, na tunaombea mkuu naye asije akafika mahala akatuondolea. Kweli mama yetu amekuwa mlezi mzuri, mama mzuri, ambaye kwa kweli amekuwa akitusaidia sana, na tuna hakika 21 utakuwa ni mwaka mzuri ambao ataenda kutulea na kutuongoza vizuri pia katika kipindi kinachokuja.
Tusaidia sana katika mwaka 2020
Kwa tunaomba dasi tufikishie salamu hizi, na kwa upendo tu, hii keki iliyokuwepo hapa ilikuwa ni ya kututakia heri sote, na hiyo imeandaliwa na yeye, pamoja na kwamba hatuko naye, lakini kiroho tuko pamoja na yeye, si ndio jamani? Lakini sasa naomba nizungumzie kuhusu Mzee Masunga. Mzee Masunga, jamani, mimi nataka niseme mzee huyu kama ilivyozungumzwa kweli tumeanza naye mwaka 2006 tunaanza halmashauri hii, mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka 2006 tumeanza na Mzee Masunga. Huyu ndiye alikuwa afisa utumishi wetu kabla hatujapata afisa utumishi wa kwanza, nadhani alikuwa Jala, si ndio? Haki na Jala walikuwa vijana tu wa Mzee Masunga. Kutoka katika idara hii ya maendeleo ya jamii ndiye aliyeteuliwa kusaidia idara hii ya utumishi. Alifanya kazi vizuri sana. Nataka niwaambie jamani, miaka Masunga haupo mwaka ambao ulifika mahala anaitwa mbele ya baraza la madiwani, anaitwa kwa mkurugenzi kwa ajili ya kufanya mambo kinyume na taratibu za kiutumishi, kanuni za kiutumishi, sheria za nchi, ama ukiukaji wa maadili. Nataka niwaambieni amekuwa mtumishi wa mfano na tumpigie makofi. Halmashauri hii tumeanza katika changamoto kubwa sana, na idara ya maendeleo ya jamii na utumishi kwa wakati ule hizo zilikuwa zinatakiwa zikimbie sana. Nikisema niyasimulie aliyoyasimamia huyu mzee aliyoyafanya, mtashangaa. Lakini hata alipotoka ukuu wa kaimu mkuu wa idara ile ya utumishi na utawala, ameendelea kuwepo kwenye kamati zinazohusiana na maadili ya watumishi. Mkituma, mkimwagiza kafanya uchunguzi katika hili, tunataka mtuletee taarifa hizi, tunataka tu taarifa yake inayoletwa unaweza ukafurahi. Hata sisi waheshimiwa madiwani tulikuwa inasaidia sana kufikia maamuzi juu ya hatua za kinidhamu kwa watumishi. Lakini kwa sababu kazi yake anaifanya kwa umakini, hana tabia ya uonevu kwa mtu, huwezi ukamsikia anasema kwa rushwa, huwezi ukamsikia anasema kwa upendeleo. Kwa hiyo nataka niseme idara ya maendeleo ya jamii mna kila namna ya kuhakikisha mnajifunza wema na uwajibikaji uliokuwa umetukuka kwa ndugu yetu Masunga. Sawa sawa jamani. Sasa mwisho nikutakie kila la heri Mzee Masunga, lakini usiwaache wasaidizi wako, vijana wako. Mr. Swalala amekuwa akichapa kazi vizuri sana, lakini usimwache, endelea kumshauri na kumwelekeza, kwa sababu senior anabaki kuwa senior tu. Wewe ni mkongwe, lakini uwezo wako, uchapa kazi wako tutaendelea kuenzi na kukumbuka. Naomba usije ukawaacha vijana wako, wapo kina Rehema na wengine wengi, sasa vijana kina Kilango na wengine wengi wapo.
Endelea kuwashauri, endelea kuwaelekeza, na nyinyi msije mkamwacha, kwa sababu wengine wale watumishi wengine mna tabia kwamba huyu ameshastaafu sasa hata kumsalimia hapana. Tuendelee jamani, kwa sababu hata nyinyi ni wastaafu watarajiwa. Sasa mkimwenzi mzee wetu Mzee Masunga, hakika na nyinyi mtaenziwa. Kwa hiyo niwatakie sana kila laheri mnaobaki, lakini Mzee Masunga, Mungu akuongoze sana, akubariki sana.
Unapomtumikia Mungu pia.
Ninaomba uendelee kuwa hivyo, endelea kumtumikia Mungu kwa sababu nakujua kwamba kwa kweli kwa kiasi kubwa unamtumikia sana Mungu. Endelea kumtegemea, maisha yako yataendelea kubaki mazuri, lakini kwa hakika hautaweza kupata misukosuko yoyote kwa sababu ipo siri ndani ya Mungu, si ndio Mzee Masunga? Kwa hiyo nikutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akubariki sana katika maisha yako mapya, na sisi kama viongozi ni kuhakikisha tutaendelea kukutumia, kukupa ushirikiano na kusikiliza ushauri wa kwako. Baada ya kuzungumza haya, ndugu mkurugenzi, nikutakia kila laheri wewe na familia yako, wewe na taasisi hii inayoongoza kwa maana ya halmashauri. Lakini niwatakie heri sana wafanyakazi na watumishi wote wa halmashauri. Lakini kwa sababu kuna watumishi wa taasisi zingine, mpo watu wa TANESCO. TANESCO tunawategemea sana, mmefanya kazi kubwa sana katika kusimamia usambazaji wa umeme, lakini kazi bado tunayo. Sijajua wengine mmeenda wapi, amebaki rafiki yangu pale, jamaa yangu. Tunawatarajia sana, zipo kata mpaka kata ile ninayokaa mimi anayotoka mbunge giza. Kwa hiyo tutabanana kweli kweli, lakini na kata zingine zipo mlizogusa tu kidogo zinataka umeme. Kwa hiyo mimi niwatakie maandalizi mazuri ya utekelezaji wa ilani hasa katika eneo hili la umeme, ili tuweze kuvifikia vijiji vyote. Na ninadhani hata sasa hivi tuna mpango wa kwenda kuanza kutekeleza awamu nyingine ya REA 3 ambayo itasaidia sana kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo la upungufu wa umeme vijijini. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, na rafiki yangu Tanbu hayupo, naomba mwambie na muaminia, lakini tutabanana kweli kweli. Na hivi karibuni mimi natarajia kwenda bungeni. Kwa tunahitaji mambo mengi sana yanayohusiana na umeme tukazungumzia kwa kina. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa RUWASA. Tuna changamoto kubwa ya maji. Mimi naamini mmefanya kazi kubwa 20, lakini 21 tunakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Nimshukuru sana meneja na watumishi kwa maana ya wasaidizi wake. Mimi nataka niwaambieni jamani, na nitawapa ushirikiano mkubwa sana. Meneja yupo hapa, kina Muumba wapo, kina Dagadaga wapo. Na kama hawapo hapa, mimi nataka niwaambieni niko pamoja na nyinyi, nawafahamu na ofisi ya kwenu naifahamu, naitambua. Lakini kuna wenzetu wa Kishapu tutaendelea kuwa na shida. Tunawatarajia sana kwamba mtaendelea kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunasimamia tatizo hili. Jeshi la polisi, mwakilishi wa OCD amezungumza, tutii sheria bila shuruti. Yamezungumzwa mambo ya msingi kweli, lakini tumeambiwa kesi nyingi zimekuwa zikihusisha ama zikijielekeza katika swala zima la mambo ambayo yanatuhusu sisi wanaume na wanawake, lakini yasiyokuwa yanatendeka kwa utaratibu maalum, kwa sababu binadamu tuna akili timamu, kuna wakati tunafanya bila utaratibu. Sasa jeshi la polisi limesema litaendelea kuwa karibu kuhakikisha kwamba linashughulikia Tatizo hili, na mimi nimekubaliana na hilo, lakini kuna swala la mimba na hasa kwa watoto wetu. Changamoto hii ni kubwa. Kwa watumishi tusaidiane, waheshimiwa madiwani tusaidiane, kwa sababu Kishapu tumekuwa tukisemwa sana. Wakati mwingine dasi sio katika hiyo picha halisi kwamba mimba zinaongoza Kishapu, mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Na hii ni kwa sababu wakati mwingine tuna taasisi hizi ama NGOs zinazoshughulika na mambo haya. Sasa wao wakinani moja, wakati mwingine wanasema ni tatizo kubwa Kishapu, lakini tuna kila sababu ya kuhakikisha tunatumia kila aina ya jitihada, watumishi na viongozi wa halmashauri kwa maana ya mwenyekiti na baraza lako la madiwani kusaidiana, ili mradi tuhakikishe kwamba tunapunguza sana tatizo la ndoa za utotoni lakini na mimba za utotoni, si ndio jamani? Kwa mimi ni jeshi la polisi na aminia mtaendelea kufanya majukumu yenu ipasavyo, na bahati nzuri mmekuwa mkifanya vizuri sana jeshi la polisi katika wilaya yetu. Niwashukuru sana watumishi wote, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo na watumishi wengine wote. Nachoomba endeleeni kuheshimiana. Yamezungumzwa mambo makubwa sana, lakini mdogo na mheshimu mkubwa na mkubwa na mheshimu mdogo. Huo ndio msingi wa masuala ya kuheshimiana. Lakini mkurugenzi, ninataka niombe kitu kimoja tu. Watumishi muwe mnapeana nafasi inavyotakikana. Sijajua kama tunaelewana. Wakati mwingine, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wenu, kuna wakati mwingine wadogo hawapewi nafasi ya kutoa, hawapewi nafasi ya kutoa mawazo na mawazo yao yakapokelewa. Hawapewi nafasi ya kutoa mchango wa mawazo ambayo inaweza kawa ni bora zaidi kuliko ya mkubwa. Sasa wakati mwingine wakubwa wanakuwa mamangimeza, wale wadogo hawasikilizwi. Na hivi nataka niwaambieni kwa msingi huu mlioanzisha sasa hivi wa namna hii utakuwa ni mwanzo wa kuweza kusikilizana. Sio sana kwetu Kishapu, lakini kidogo kidogo yako hayo malalamiko, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wenu, nilikuwa nayasikia na nilikuwa nakutana na watumishi. Lakini wakati mwingine wadogo nao, mkurugenzi wao wanapewa nafasi ya uwakilishi kwenda kujifunza mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine wakubwa wao tu ndio wanakuwa na wakati wa uwakilishi kila wakati, na hasa kwenda juu kule. Sasa kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wenu, mkurugenzi, wakati mwingine haya madogo madogo ninayokuwa nayafahamu lazima niyaseme. Leo akienda mkubwa huyu anakwenda kuja tena mkubwa anayefuatia, lakini wakati mwingine anakuja anakwenda na hata mdogo huyu unampeleka naye anaenda kujifunza kitu. Haya manake ni katika mambo ya semina, warsha, vitu vingine vidogo vidogo. Wakati mwingine si ofisini mle kaukata kanakuwa kakubwa kidogo. Sasa wanapata fursa na hao wengine ya kuenda kupata kadogo kadogo. Na yeye anarudi ameondomora kidogo, si ndio? Haya mimi nayazungumza kwa sababu ninafahamu. Au unasema uongo jamani? Sasa haya sababu mkurugenzi najua ni mzoefu. Mwalimu ameongoza idara ya walimu ambao ina watumishi wengi kwa muda mrefu. Sasa baada ya kuja kuwa mkurugenzi, mimi na hakika uzoefu wake ni mkubwa sana, kwa sababu hakuna idara iliyo na changamoto nyingi kama idara ya elimu. So ina watumishi wengi, majukumu mengi na changamoto ni nyingi. Kwa mimi na hakika utaweka vizuri na halmashauri yetu itaendelea kung'ara Vizuri. Jamani, nimesema nitazungumza kidogo, lakini tatizo letu wanasiasa tunasema sana. Naomba niwashukuru sana. Narudia mkurugenzi kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tuongeze makofi mengi, makofi mengi.
Asante, niombe sasa kamati chakula tuweke utaratibu vizuri.
Karibu baba na mama. Waheshimiwa madiwani, kama tumeweza kupata chakula tuungane na meza kuu. Mzee Masunga pia karibu. Wakuu wa idara, kama tumeweza kupata chakula karibuni tuungane na meza kuu. Karibuni, karibuni wadau, tubani cholesterol, karibuni, karibuni. Namna hiyo.
Vizuri mpenzi wangu upendeze, donge niwashike mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka
Namna hiyo, karibuni, karibuni.